Sasa tuangalie zaidi uchambuzi wa taarifa za kimataifa hasa katika mauaji ambayo yanaendelea Gaza na kauli ya Israel kutoa mazima ukanda huo, ikiwa hivi karibuni pia kumekuwa na taarifa za vifo vitano vya waandishi wa habari ambavyo Israel ilikiri kufanya hivyo. Good luck.
Kabisa Hilda, na umesema vizuri kwamba Israeli imeendeleza mashambulizi yake huko ukanda wa Gaza, na hivi sasa chombo cha habari cha Al Jazeera kinaomboleza vifo vya wanahabari wake, lakini unafahamu kwamba mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakipoteza maisha yao kwa kuuawa kupitia mashambulizi ambayo Israeli imekuwa ikitekeleza katika ukanda wa Gaza, lakini pia kupitia njaa ambayo imekuwa ikiwatafuna watu wa Gaza. Wengine wamekuwa wakipoteza maisha yao wakiwa wanajaribu kupata msaada wa chakula kwa ajili ya kujiokoa. Lakini pia sambamba na hilo, Israeli imetangaza kudhibiti ama kuchukua kabisa ukanda huo, na jambo hili pia limezua ukosoaji mkubwa katika maeneo mbalimbali duniani, na kimeitishwa pia kikao cha Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kujadili hali ya mambo ilivyo Mashariki ya Kati, hasa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hapa studioni tumemwalika Abdulaziz Jaad, mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa. Tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi akiwa London. Tunafurahi umekuja Dar es Salaam na tukaona ni vizuri pia tukazungumza nawe kuhusu jambo hili. Karibu sana Jaad.
Asante sana.
Vipi Dar es Salaam unaionaje?
Dar es Salaam ni njema, ni bandari ya salama, ni siku zote ni heri kuwepo Dar es Salaam.
Ndio. Kabisa kabisa. Tuangalie hali ilivyo huko Gaza. Hali inaonekana kuwa mbaya zaidi licha ya kwamba kumekuwa na jitihada za hivi karibuni za kuleta utulivu na kumaliza vita. Hivi sasa tunavyozungumza, Israeli inaua hadi waandishi wa habari. Nini hasa kinaendelea?
Hali inazidi kuwa mbaya, ni kweli kabisa, na Israeli imeziba masikio kusikiliza vilio vya mataifa, vilio vya watu. Inaendelea kuua, inaendelea kushambulia, na sasa hivi imeamua Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema kwamba anaanzisha mapigano mapya ili kuichukua rasmi yote Gaza, kuiweka chini ya mamlaka ya Israel. Na tumeona kwamba juzi wameua waandishi wa habari watano.
Yeah.
Lakini hawa sio waandishi wa habari peke yake, ni waandishi wa habari, wanahabari namba 186 toka vita vianze, na ni wengi zaidi kuliko hata waandishi wa habari katika vita vyovyote ambavyo toka takwimu zilivyoanza kuchukuliwa toka wakati wa vita vya pili vya dunia.
Ndio.
Sio tu waandishi wa habari vile vile, lakini tunaona kwamba hata watu wa afya, madaktari na wauguzi zaidi ya 220 wameuliwa madaktari, hususan wakilengwa maalumu kwamba washindwa kutoa huduma kwa raia wa kawaida na Palestina. Na hii ni mwendelezo wa mauaji ya yeyote ambao anakaa mbele kutaka aidha kutangaza hali halisi ya mauaji ya kimbari ambayo yanaendelea au kutaka kuzuia Israeli kutaka lisifikiwe lengo lake kuu la kuchukua na kupanua, kuchukua ardhi ya Palestina na kupanua mipaka huku likiendelea. Sio tu kwamba wameua hawa, ukiangalia historia nyuma, hata waziri mkuu wao Yitzhak Rabin mwaka 92 wakati alipoingia mkataba na Yasser Arafat na PLO kutaka kuingia ule mkataba wa Oslo, walivyoona tu kwamba sasa watashindwa lengo lao kuu la kuchukua ardhi, walimua akiwa waziri mkuu. Huko nyuma tunakumbuka hata mkurugenzi wa kwanza, balozi wa kwanza wa Umoja wa Mataifa Bernacotte, ambao ni Mswedish wa kwanza kupewa ubalozi kutoka Umoja wa Mataifa, alivyoingia tu siku ya pili wa Israeli, ili asiweze kutekeleza lengo lake la kuweka mipaka iliyokuwa wazi baina ya Palestina na Israeli, walimua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mwendelezo wa mauaji ambayo hayana tija kwa Israel na hayana tija kwa dunia, lakini bado wamefumba macho, wanaendelea.
Katika hali ya vita kunakuwa na yale masharti, mfano wanahabari ambao wanaripoti matukio hayapaswi kushambuliwa. Imekuwa tofauti Na Israel imetoka wazi na kusema kwamba walifanya hivyo. Lakini hatuoni hatua zozote zikichukuliwa dhidi ya haya kufanyika.
Kabisa. Umoja wa Mataifa unalinda sio tu wanahabari, unalinda watu wa afya, madaktari na wauguzi. Lakini Israeli imeonyesha wazi kabisa kama haiheshimu sheria za Umoja wa Mataifa, na kwa sababu kila wanapopelekwa katika Umoja wa Mataifa inakingiwa kifua na nchi kama Marekani pamoja na washirika wake wa nchi za Magharibi kama Uingereza, Ujerumani, Canada.
Watoto,
Lakini tunaona wazi sasa katika hatua hii iliyopofika, nchi kama Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na nyinginezo zimeanza kujitenga na Israel, na licha tu kwamba imetambua rasmi, wanasema wanaenda kutambua rasmi nchi ya Palestina, lakini bado kukingiwa kifua na Marekani kunaifanya Israeli iwe na kiburi kiasi cha kwamba kuvunja sheria za Umoja wa Mataifa na kuendeleza lengo lake kuu la kuchukua ardhi.
Palestina. Na hilo la kutambua Palestina katika mkutano wa UNGA nadhani linaweza kubadilisha chochote hasa?
Kwa kiasi fulani jinsi ya umaarufu wa Palestina na kutangazwa mauaji yanavyokwenda litasaidia, lakini ikumbuke wazi kwamba tayari kuna nchi zaidi ya 147 kati ya 193 za Umoja wa Mataifa ambazo zinajulikana Umoja wa Mataifa tayari zimeshaitambua Palestina, ikiwemo Tanzania. Toka wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa tunaitambua Tanzania. Kulikuwa kuna mlezi wake mkuu, nakumbuka toka sisi tunasoma, Profesa Kanyanywi alikuwepo, ni mlezi wa PLO nchini Tanzania.
Kanywanyi Kwa mwadhiri wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam
Kabisa, mwalimu wetu pale ametusomesha
masuala ya sheria.
masuala ya sheria walopita katika sheria. Kwa hiyo sio jambo jipya kutambua, lakini kuna swala la kutambulika kwa nchi na swala la kupewa uhuru wake wa kujiamulia mambo yake, ambao mpaka sasa hivi Israeli kisheria inajulikana kimataifa kwamba ndio colonizer, ni mkoloni wa ile nchi. Kwa hiyo bado kutambulika hakusaidii sana. 71% nchi za Umoja wa Mataifa inatambua, lakini bado inakaliwa kooni Palestina.
Inaonekana licha ya upinzani unaoibuka, licha ya nchi zinazoitambua Palestina kuongezeka, licha ya vikao vya juu vya Umoja wa Mataifa kuendelea kuonyesha kwamba sasa vinaanza kuwa upande wa Palestina, lakini Israeli ameapa kwamba hatarudi nyuma. Nini kinaweza kumzuia?
Kinachoweza kumzuia kimoja kikubwa ni kubadilika kwa Marekani, kutambua kwamba sasa Marekani inahitaji kuwa katika msuluhishi wa amani na sio kuwa upande mmoja. Kwa hiyo hilo ni upande mmoja kwamba tumeona masuala ya kijeshi na nguvu za kijeshi, Hamasi imeshindwa mpaka sasa hivi. Ukija upande wa Lebanon wameshindwa, upande wa Iran vita vimeshindwa. Kwa kijeshi bado Israeli ina nguvu, na namna moja tu ya kuizuia ni Marekani kuanza kubadilika na kutambua kwamba inatakiwa itetee haki za,
Unaiona Marekani ikifanya hivyo kwa siku za usoni?
sio katika siku za usoni. Bado kuna safari ndefu mpaka Marekani, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa Israel lobby au Jewish lobby ndani ya Marekani. Takriban 90% ya wanasiasa wa Kimarekani, aidha wakiwa upande wa Democrat au wakiwa upande wa Republic, wote wanadhaminiwa na Jewish lobby. Kwa hiyo wanaogopa kupoteza nafasi zao za kisiasa ndani ya Marekani. Kwa hiyo bado Marekani ndani ya kisiasa imetawaliwa na Waisraeli na Wajewish kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Israeli itafanikiwa azma yake ya kuchukua kabisa ukanda huu.
Ni ngumu kusema, lakini inaelekea huko kwa sababu tayari Gaza imeshasambaratishwa kiasi kikubwa ambacho haifikiriki kwa mwananchi wa kawaida, binadamu wa kawaida sasa hivi, bila ya nguvu ya nje ya kutokezea Palestina peke yake kuweza kuhimili kuishi kibinadamu pale. Wamezuia hata waandishi wa habari kuona jinsi gani ilivyosambaratishwa. Jeremy Bowen wa BBC alibahatika kuingia katika ndege ambayo ilikuwa ikidondosha misaada ya chakula wiki mbili za nyuma. Hata Waingereza BBC, Jeremy Bowen alizuiliwa hata kuchungulia nje Kuangalia uhalisia wa hali ilivyokuwa ilivyosambaratishwa pale chini. Kwa hiyo sio rahisi kwa sasa hivi Palestina kusimama bila ya nguvu za nje.
Kwa hawa waandishi wa habari waliokufa wa kichombo kimoja, wengi kwa wakati mmoja, unaona kuna hatua zozote zinaweza zikachukuliwa na jumuiya ya kimataifa pengine kutetea jambo hili ambalo sio tu ni mauaji kwa waandishi wa habari, lakini pia ni mauaji kwa uhuru wa habari?
Kabisa, ni kupaza sauti zaidi katika Umoja wa Mataifa na kupitia katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo vikao vinaendelea sasa hivi. Lakini tukumbuke kwamba hawa waandishi wa habari ni Wapalestina wao wenyewe, ni raia wa Palestina, ingawa wameajiriwa na Al Jazeera. Kumbuka kwamba waandishi wa habari wa mataifa ya nje wamezuiliwa na Israeli kuingia pale. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawaumii waandishi wa habari wa Kimarekani au wa Kiingereza wa mataifa mengine, kunakuwa kuna nadharia fulani kwamba hizi nchi hazitetei kwa sababu waandishi wao wa habari hawafi. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana mpaka kufikia kwamba kubadilisha mioyo ya mataifa ya magharibi kujua sasa inatakiwa zilinde maslahi na usalama na utu wa binadamu.
Umegusia hapo kuhusiana na kutoa Gaza. Unaweza kubadili vipi mizania ya nguvu na kidiplomasia hasa Mashariki ya Kati?
Mizania ya nguvu katika na diplomasia katika Mashariki ya Kati, kwanza nchi karibu takriban zote ambazo zilikuwa zisaini ule mkataba wa Abraham, kwa mfano zikiongozwa na Saudi Arabia. Saudi Arabia amezungumza wazi kabisa kwamba kadiri Israeli itavyokuwa ikiikalia kimabavu Palestina na haitoipa uhuru wake na kukaa nchi mbili tofauti ambazo zinaheshimiana katika pale, Saudi Arabia haiko tayari kusaini ule mkataba wa Abraham.
Ndio.
Na zilikuwa nchi chache ambazo kama UAE pamoja na Morocco zilishaanza kusaini, lakini tayari hii imekuwa kikwazo kwa nchi nyingine sasa kuendelea kusaini ule mkataba. Lakini nchi ambazo tayari zina mikataba ya amani, kwa mfano Misri, Camp David Accord, tayari kuna misuguano mikubwa sana katika mikataba. Kuna mikataba ya amani, lakini mipakani tayari majeshi yao yapo katika kuangaliana na vita vinaweza vikaripuka wakati wowote. Ukienda Jordan vile vile wamesaini mkataba, lakini bado kuna misuguano kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukitizama kidiplomasia, nchi zote za Kiarabu zinashinikizwa kukaa kiamani, lakini amani ambayo inaweza karipuka wakati wote, kwa sababu watawala ndio wanasaidiwa na nchi kama Marekani, wanadhaminiwa na nchi kama Marekani.
Ndio.
Lakini wananchi wake kuna fukuto kubwa sana ambao wakifanya mchezo unaweza kuleta kama ile ilivyokuja Arab Spring. Wanatambua hilo, wanajaribu kuzima, kusuppress, lakini kidiplomasia bado haijakaa vizuri na ni hali tete bado.
Sasa tunakushukuru sana Jaad kwa uchambuzi ambao umetupatia. Shukran sana pia kwa kuja kututembelea leo. Shukran sana.
Ni baraka sana na nashukuru sana.
Asante sana. Naam, ni Abdulaziz Jaad ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na hali jinsi ilivyo huko Mashariki ya Kati, hasa katika ukanda wa Gaza ambako mambo yanaonekana kuwa mabaya. Idadi ya watu ambao wanapoteza maisha yao inazidi kuongezeka, na sasa imekuwa ni zamu ya waandishi wa habari wa kituo maarufu cha habari cha Al Jazeera. Tunakamilisha hivyo.